Tupate maendeleo ya haraka, tunakwenda kwenye sensa kuhesabu wananchi. Serikali ina mpango mzuri jamani, tunavyopanga bajeti katika maisha yako na nyumba yako. Mama, una watoto wangapi? 6. Unaponunua mchele, si unanunua wa kutosha kilo 6?
Ndiyo.
Utanunua chini bila kuhesabu jamani, bila kupanga bajeti?
Haiwezekani.
Lazima ununue kulingana na familia yako ulionayo, si ndio?
Ndiyo, shibe.
Na hata unapofanya kitu lazima upange kulingana na familia yako. Hata hizi nauza ufuta huu, lakini najua kuna anayeenda shule, si ndio?
Ndiyo.
Vivyo hivyo kwa serikali. Serikali inatuhesabu ili kujua tuko wangapi, ili iweze kuleta huduma za kijamii hapa ndani ya Liwale kulingana na uhitaji wa wananchi wa Liwale. Sasa uzoefu unaonyesha mkoa wa Lindi kwetu sisi kuhesabiwa hatutaki. Na hii imedhihirisha wazi. Kwa mfano taarifa zilizopo ni kwamba Lindi serikali inaleta mahitaji kulingana na watu 75,000.
Watatu.
Sasa unakuta kuna wakati inatakiwa labda hapa Liwale paletwe vituo vya afya 7. Lakini inaletwa kimoja kwa sababu idadi iliyokuwepo haiko kule kwao na hawezi kutoa huduma za kijamii kama sisi wenyewe kwenye takwimu zao zinaonyesha tuko wachache. Kwa hiyo watatupa kulingana na tulivyo. Naomba mwakani tunaingia kwenye sensa, tujihesabu kadiri ambavyo tunaweza ili tuweze kupokea. Ukienda kuangalia vijiji vya wenzetu vingi vinafaidika kwa sababu ya kuhesabiwa. Kwa hiyo hilo nilisema niliongeze hayo, na wakaribisha ofisini pale ambapo mnaona kuna vitu haviendi vizuri, niko tayari kusaidia pahali popote wakati.